Karibu Tuzo Online.
Karibu sana baada ya FIFA break rasmi hii leo kwa dimba la Benjamin Mkapa, Dodoma Jiji akiwa ni mgeni wa mnyama. Ngoma inapigwa hapa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni, na kwa hivi sasa tunakuletea kile ambacho kinaendelea nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Simba ana pointi 10 baada ya michezo yake minne, na Ahmed Ally yeye amelalamika sana kwamba mashabiki wale ambao wanajitokeza kwenye mechi za Simba wamekuwa kwa kiwango cha chini sana. Na leo je, mashabiki wanaweza wakawa wamebadilika na kuja kivingine, lakini kwa hivi sasa wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia. Nimeanzia mbali kidogo, kuanzia kule ambako wanauza jezi mpaka hapa katika eneo la geti D ambalo linatumika kuingia ndani mashabiki. Utakumbuka kuna geti D lakini pia kuna geti A kule mbele ambapo pia tutakupeleka uweze kushuhudia, na pale katikati ni geti kuu ambapo timu hupitia mlango huo. Bado mwitikio wa mashabiki pengine bado ni mapema sana, lakini kwa hivi sasa jinsi inavyoonekana bado mashabiki wanajivutavuta.
Wewe tu ndugu mwandishi unasema una wasiwasi. Mimi kwangu hauna wasiwasi. Hamna wasiwasi wowote mimi naona.
Nini kinakupa nguvu? Nini kinakupa nguvu?
Niko nyumbani, kitu cha kwanza inanipa nguvu ndio uwanja wetu wa nyumbani huo.
Kwenye mechi baadhi za ligi kuu mmekuwa mkisuasua, ukitazama ule mchezo ambao mlicheza dhidi ya KMC, nafikiri unakumbuka kwenye uwanja wa Benjamin hapa.
Nakumbuka.
Haikutii hofu dhidi ya Dodoma Jiji?
Tuliwadharau tu ule mchezo. Lakini
Sio uwezo ule.
Sio uwezo, tuliwadharau, tumeingia kama ukicheza mpira wowote, cheza na timu ukiona sisi tunafunga, basi hiyo timu itakugharimu. Hata kwenye ndondondo humo tunaona mwenyewe, au unaweza kwa timu fulani tunaifunga hii. Yaani ushaidharau na mpira hutaki dharau au vipi? Yaani fanya vitu vilivyostahili. Na sasa leo tumekuja kujipanga sisi mwana Simba, tushatoka Zenji huko, tushafanya nani mipango yetu, tunajua ile. Tunakuja kuchukua pointi 3 hapa Dodoma Jiji leo, ambulie tu. Anakufa 3 bila wasi leo. Hamna hamna.
Sawa, mzungu sasa, mzungu umekuwa mkimwimba sana ametoka, unasemaje?
Mzungu ile vibe tu.
Vibe. Kwa hiyo ulikuwa haumo mpira.
Ile vibe. Vibe hana mpira wowote ule wa kawaida tu mimi namuona.
Sisi mlikuwa mna support sana nyie.
Lazima msupport mtu kitu chako shehe wangu. Kitu chako lazima ukisupport. Yaani wa kawaida hajaingia, tulipigwa, hajaingia kwenye mfumo ule.
Lakini kwenye ufundi kabisa mzungu ulikuwemo mle au mlipigwa?
Mfumo wa Simba kweli tunataka sisi wale fuadi kama wale.
Si mlimleta wenyewe, aliyemleta nani yule?
Hamna, si unajua kwenye mpira humu kuna michongo tu sometimes. So hao hata Yanga wenyewe wanaingizaga michongo tu sometimes, mara wachezaji mara kibao anaacha dirisha dogo mara anaondoka. Hiyo ipo inatokeaga tu kwa timu zetu hizi kubwa. Michongo kama hiyo ipo. Umeona?
Moja ya kitu ambacho wanasema kiliwaponza kwenye mchezo dhidi ya KMC, mlidharau, mlikuwa mnaenda kucheza na Nyasa Big Bullet, na mchezo huu dhidi ya Dodoma mnaenda kucheza na Diagosto wiki hii Jumapili. Hauoni anajirudia ya KMC, sababu kilichowaponza kwenye mchezo ule ndo kile kile ambacho kinatokea kwa hivi sasa, matukio yapo vile vile.
Na kocha alikuwa tofauti. Amini hicho.
Kwa hiyo ni kocha
Kwa hiyo
Kocha naye alikuwa tofauti. Mbinu aliyoingia nayo na kocha huyu, tumeona kocha wetu mpya huyu kaja na mbinu zake. Nadhani wewe mwenyewe unaona mchezo tunaocheza sasa hivi tofauti na ile tulivyoanza. Sasa hivi tuna kasi au vipi?
kwamba mambo yamebadilika kabisa.
Mambo yamebadilika kabisa shehe wangu. Yaani
Kwa hiyo Mgunda unampa credit sana.
nampa credit.
Kabisa.
Namkubali sana.
Bana, Simba na Yanga nyie ndio ambao wawakilishi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mnaona mtafika sehemu gani?
Sisi hapa kama Simba, siongelee Yanga. Mimi naongelea kama Simba. Target yetu sisi sio robo tena, kwa sababu sisi tushazoea watu wa robo.
Kwa nini?
Kuanzia nusu finali sasa hivi ndio tumeelekea target yetu.
Mna kiburi.
Sio robo tena. Robo kule tushazoea.
Kwa hiyo robo mnamwachia nani sasa?
Robo taachia wenzetu, ajitahidi wafike kwenye robo, wenzetu ajitahidi.
Lakini wana squad nzuri, simuona ile namna ambavyo walivyo vizuri. Walimpiga mtu goli 9 ile mchezo wa awali dhidi ya Zalani ile.
Sasa wewe unanitegea Zalani mwanangu, afadhali hata nani hapo ndo timu zile ndondo cup hapo nazi na kaza kucheza na Yanga.
Kwa Zalani walikuwa, kwa kusema Zalani walikuwa bovu.
Wabovu tu wa kawaida.
Mabingwa haya lakini Sudan Kusini.
Kwao ndo mabingwa. Sasa wao kwao wenyewe nchi yenyewe tunaona mkate bei ghali. Mkate wenyewe bei ghali kuliko bunduki.
Wewe usimuona bwana.
Mkate bei ghali.
Bunduki bei kubwa, mkate bei ghali. Wewe uone, yani bunduki bei rahisi, mkate ndio bei ghali. Sasa hiyo timu hiyo, shehe wangu. Yaani wasijivunie bado hii hapa hatua hii akifika. Ndugu yangu ndo nitakupa jibu ndamba Yanga iko vizuri.
Kwa hiyo nyinyi kusema hatua ya robo finali mmezoea.
Tushazoea sisi ndugu yangu, ndugu mwandishi, wewe hujui? Sisi kaida yetu robo au vipi tunaitafuta nusu.
Si mlifanya mambo yenu kule uwanja Orlando kule, mkafanya mambo yenu yale ya katikati ya uwanja. Tuyategemee kuyaona tena msimu huu.
Ile tisha tu, tisha toto. Lazima ukienda sehemu unajua wenyeji wa kufanya hivyo, naona atingisha toto. Lakini si unaona wenzetu hapo Waarabu wanafanya vitu kwa matukio ya ajabu mpaka sasa hivi kesi hamna au vipi? Sisi ile siku moja tu tushapigwa na faini.
Mnamkosa Morrison lakini msimu nafikiri mlikuwa na Morrison msimu ambao ulipita.
Sawa, Morrison tunajua akakata kamba kule.
Wapi?
Kule South Africa. Kwa hiyo hawezi, yani wewe katufelisha na vile vile.
Wenzenu ndio kile chuma anacho sasa.
Sasa sawa,
Tuisila, Morrison, Aziz Ki, Mayele.
Na Na mimi nataka vipi?
Nyinyi mna nani?
Wakutane na timu ya kule kwa South Africa afu Morrison aende. Alafu utakuja kuniambia ndugu mwandishi. Ataenda?
Haya bana. Sawa, cha mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba.
Kwa mwisho kwa mashabiki wa Simba na waitikia waje kwa wingi leo kuishangilia timu yetu. Umeona? Kuja kwa wao ndio tunawapa nguvu timu yetu wafanye vizuri au vipi? Kwa kikubwa iko tu.
Sema vibe la naniliu umeliona? Unajua upande wa pili umesema wazungumzie, lakini semaji lao limekuja na vibe sana kuelekea mechi ya kimataifa. Wana balaa hao sasa hivi.
Kwa msemaji mimi siwezi kumponda, wala ni wasemaji hao ndio wanasupport timu zetu, umeona? Kama Mediali, kama wewe unavyosema msemaji wa Yanga ndio vizuri, kwa sababu wewe ndio chachu kubwa kwa hapa washabiki zetu yani kufanya vizuri. Sababu
Sasa huyo sasa kaja akasema hiyo tarehe 8 iwe mvua iwe jua.
Achezi mpira yeye. Che, yeye achezi mpira, anaongea tu.
Anasema wapinzani wao wakubwa ni Singida Big Stars, sio Yanga wala Azam FC.
Maneno yeye mwenyewe anahofia kimuoni muone kuna Simba hapa. Ila anaamua kucharaza tu, unajua. Lazima wape nguvu wachezaji wake na mashabiki.
Lakini mwana Simba leo mnakutana na Yanga tu pap. Mnachomoka.
Tunawatafuta, yani hawa watu she tunawatafuta kweli kweli kwa midomo yao hiyo.
Kabisa.
Si ndio mwezi huu tarehe 23.
Ndio mwezi 23.
Na sisi tunawatafuta hao she wangu.
Mayele bado yupo, kumbuka hajatoka.
Hamna kitu kama hicho.
Kisinda amerudi.
Sawa, huyo
Morrison yupo. Aziz Ki yupo pia.
Hamna maajabu yote.
Na mdaka mishare yule.
Kani wote salikuwepo tunacheza nao.
Si waliwafunga ile game ya kwanza?
Ngapi wametufunga?
Si mbili. Mbili. Mbili.
Mbili ngapi?
2-1.
Sasa mimi nikajua wanatufunga 7, 7 bila, eti 2-1. Kwa hiyo kitu kama hiki kinatokea kwenye mpira, hata hao wenyewe wanaweza kutana sisi tukapiga 4. Kawaida yetu sisi tunaweza kupiga 3 akijivuruga tu.
Na mdaka mshale yule yupo.
Hamna hata kidaka naniu, wadaka mijembe hamna. Kwa sababu walicheza na Azam tu, kikubwa ile walicheza na Azam mpaka mbeleko mbeleko. Kwa hiyo wote hajakuwepo hao. Hadi mipira kutoka ni inaekwa kati.
Anasema dabi nyinyi mna mambo yenu mnayofanya, ndio maana kwenye game zingine hizi inakuwa tofauti.
Hakuna kitu kama hiko shehe wangu, si dabi na mambo yetu. Kumbe unajua ndugu mwandishi.
Si nyie mnatuambia.
Kwenye mpira Simba na Yanga tuna mambo yetu.
Si nyie ndo mnatuambia.
Unataka nitapike. Wewe kitu kama hiko kinaeleweka basi inatokea kwa mtu yoyote shehe wangu.
Tunataka mtuthibitishie zaidi, mtuthibitishie zaidi.
Kama unajua na mambo yetu. Ututhibitishie vipi kwamba tunafanya mambo hayo au tufanye?
Nyie si wamesema nyie mnajifanya sasa hivi wa uzungu sana, hamtaki kupita geti la kule wanakopita wenzenu.
Sasa tunajua sisi kawaida yetu, sisi hatutaki kufanya vitu kama vile Orlando kule, sijui mpaka watuone sasa hivi. Sisi tunataka tucheze mpira tu wa haki.
Kwa game ijayo mnafanya mfanye.
Hatufanyi kama kitu kama hivyo.
Kwa hiyo mpo tayari mpigwe tena?
Hatupigwi. Ila tunawakalisha, tutajua sisi tuwakalishe kivipi.
Kwenye mshono.
Wao wapite kwenye geti, sisi tutapita juu na helicopter huko.